Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Maikecho maito ama emwa amale mwikichi wa bantu.
Haya mafundisho ya kutubu, watu hawafundishwi haya mafundisho sana kanisani,
Amale mwikichi wa bantu na bene.
hawafundishwi na nani?
N'abalimu babo.
Mafundisho haya yanafundishwa na walimu wa uongo.
Balimu babo peka tuikesha bantu tu.
Walimu wa uongo hawafundishi watu kutubu dhambi,
Abalikesha bantu baito enabe.
hawawezi kufundisha watu watubu dhambi,
Baikesha bantu ibalile kule oyo.
wanafundisha watu kuendea tu hivyo hivyo.
Lakini maikecho mabulamu
Lakini mafundisho yenye uzima
abalekera amsalaba wa Yesu.
yanaanza pale kwenye msalaba wa Yesu,
Abalekera msalaba.
yanaanza pale kwenye msalaba.
Maito emake mare mose maiki mare lelo.
Anza pale kwenye msalaba, utubu dhambi zako zote ulizo nazo, na Mungu anakusamehe,
Otene ondakutakire. Naye waba abashiri mtumale wa wala.
na hapo utahesabiwa kuwa mtakatifu.
Ile ikecho mabulamu.
Ndiyo mafundisho yenye uzima.
Mutangile matona makambo male.
Tuvifuate, hatuna maneno mengi, maneno tu mafupi,
Ale makambo mapira. Emo mito rwanya wa mito kamabe.
kwa sababu shetani anayapiganisha yasiwe.
Maikecho mabulamu mito rwanyibwa na wa mito kamabe.
Mafundisho yenye uzima yanapiganishwa na shetani yasiwepo.
Ilanga batu ito amabera amelwa ni mushenji.
Kuonyesha watu kutubu dhambi inakatazwa kwamba sio kusilimuka.
Bantu balumanya Yesu bashi bokule.
Eti watu wameshajua Yesu Kristo basi inatosha.
Wabumanya Yesu bamulemeka.
Wewe ulimjua Yesu na wewe bado ni mwasherati,
Bamuito ekaboeka.
na bado ungali mwasherati,
Bamule abe wa Yesu.
na huku ungali unajihesabu kwamba uko wa Yesu.
Wabumanya Yesu bamuwasoma bantu.
Wewe unachukia watu
Nabo ni wa Yesu.
na huku unajiita kwamba uko wa Yesu.
Wabumanya Yesu bamwituhira.
Ulimjua Yesu na wewe bado ni mwizi,
Nabo ni wa Yesu.
na huku unajiita kwamba uko wa Yesu.
Wabumanya Yesu bamule ana.
Ulimjua Yesu na bado unairithi, na wewe unairithi, na huku unajiita kwamba uko wa Yesu.
Nabo nami ana. Nabo ni wa Yesu. Toeka na maike chomora.
Haukupitia mafundisho yenye uzima, na uzima haumo ndani yako.
Nabula mukabule mu. Toeka na maike chomora.
Haukupita mafundisho ya uzima, na uzima hauko ndani yako.
Nabula mukabule mu. Nabo mwitu amelawo.
Na anayekukataza ni shetani,
Lumbakawi ali kuchimbelecha nawo mukole wake.
kwa sababu uishi katika udanganyifu na wewe ni wa shetani, na hivyo unaweza kumtukana, unaweza kumtoroka
Unako to ewe. Unasena ewe. Angawa iko amala kobe.
kama ukiungama dhambi zako, na hivyo unaweza kumkimbia shetani, na hivyo unaweza kumkataa shetani.
Eka wasena womito. Eka wa ena womito. Angawa kusuku wito awe.
Na ile siku ambayo unatubu dhambi, moja kwa moja unasamehewa
Utakema mala Na waba ushile mtu wa maha.
na unahesabiwa mtakatifu moja kwa moja, unaingia katika jamaa ya Mungu, unakuwa mmoja wa jamaa la Mungu.
Ulembe bonde kabweo. Ushile bonde kabweo.
Abandi ema maikecho mabula.
Hatari ambayo tunayo siku hizi ni watu kukataa mafundisho ya uzima,
Iema itubu zambi.
kukataa kutubu dhambi.
Chimo ya iyo ni mo ya itubu.
Haseme kuungama, anasema kutubu.
Itubu mbezo iko itubu.
Kutubu ni kutubu.
Mbebembe le ikira.
Mkibembe ni hivyo venye anasema kukiri,
Ikira ma ikiri.
kuacha dhambi,
Aki ema nabo.
kuachana na dhambi.
Abedangiwe.
Amen.
Ikira mabe.
Kuacha dhambi,
Obake mabana bo sala mo bote. Msalaba wa Yesu.
zile dhambi zako unazitangaza pale chini ya msalaba wa Yesu na kuacha moja kwa moja
Na ukiremo, okememo. Wa osabulaliremo.
na kuachana na hizo dhambi moja kwa moja.
Elibaka mbere ya maikecho mabula.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya mafundisho ya uzima.
Na eyo wa mwitwale muwebe ta elero makaba tukana mwana bula.
Na hivyo shetani anawindana na hayo mafundisho sababu watu wasione uzima.
Maikecho mabere mabatu isena bula isena ma yasoni.
Mafundisho ya pili ya watu kukimbiana na maovu
Lele ntwilama bulamu bwa ulisekeseke wasena yasoni.
ni mtu kuishi maisha matakatifu ambayo ndani yake hamuna doa.
Tubona Petero.
Angalie Petro,
Petro wa mbere.
Petro wa kwanza,
Emo 15.
Petro wa kwanza sura 1 na verse ya 15.
Tusome Petro wa kwanza 1:15. Neno la Mungu linashuhudia kweli mpaka 16.
Mpaka 16. Twende.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika.